Na niko na baadhi ya mashabiki wa michezo kandanda, mpira wa miguu wilaya Igunga hapa stendi. Niko na mawili machache hapa ya kusema. Niko na wewe ni nani ndugu yangu?
Naitwa Seme Nyorobi wa Simba Sports Club.
Wewe mshabiki wa timu gani? Simba Sports Club. Sawa, tunaenda kwenye dabi hapo kesho tarehe 8. Unazungumzia nini dabi ya kesho? Maana umepoteza dabi nyingi sana hapa kupitia wewe na mtani wako Yanga and African.
Kwanza siku ya kesho itakuwa ni siku ya maajabu sana, kwa sababu hawezi kufiliza mara tano mfululizo wanatufunga sisi. Lazima tuonyeshe kitu, na tunaahidia kwamba hawatufungi na hatufungi tena, na ubingwa tunachukua.
Sawa sawa. Unamwambia nini Falu, kocha wako Falu David, baada ya kupoteza baadhi ya dabi hapa nyuma? Leo unamshauri nini kocha wako wa Simba Sports Club?
Kwanza kocha ni kocha mzuri, ila sema kipindi cha kwanza ile dabi ya kwanza alikuwa bado mgeni. Kwa sasa hivi amekaa na timu ameizoea, kwa hiyo tuna imani tutashinda.
Sawa, kwa ushauri labda wa baadhi ya wachezaji wenye imani, una imani nao ambao wanaweza kukupa matokeo kwa mechi ya kesho.
Wachezaji tunao wazuri na wachezaji ni wengi wazuri wote, yani yoyote akiingia akicheza ni amani, tunashinda.
Sawa sawa. Kwa pendekezo lako kuna Mkwala na kuna Ateba. Nani unaona aanze kwa dabi ya kesho?
Kwa mimi kama kocha namwanzisha Ateba.
Kwa nini Ateba?
Kwa Ateba kwa sababu ana nguvu. Ila sema sasa ndio hivyo, kwa mimi yani naweza nikampendekeza tu Ateba.
Sawa sawa, huyu ni mshabiki wa Simba Sports Club. Sasa upande wa pili na mshabiki mwingine wa Young and African. Ase, nazungumza na nani?
Unazungumza na Obadia Eneliko.
Bwana Obadia, mtani wako huyu Simba umekuwa ukifululiza kumfunga. Unasema nini kwa dabi ya kesho? Utaendelea kushinda au utanyang'anywa pointi?
Mimi kunyang'anywa pointi na huyu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ni mtu tayari nimemzoea, ni mtu ambaye nikutana naye naweka kushinda. Tena sitoshinda goli moja wala mbili, kuanzia goli 4 na kuendelea, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nimekutana naye mara nyingi, changamoto zake nazifahamu. Umeona? Kwa hiyo na uhakika wa kesho kwenda kushinda goli nyingi sana, naenda na ushindi uwanjani.
Sawa sawa, huyu shabiki wa Yanga anajiamini kweli kweli. Sasa umejipanga vipi kwa wachezaji wako, ukizungumzia safu ya ushambuliaji na mabeki wako pamoja na katikati pale? Yaani unajivunia nini pale baadhi ya wachezaji ambao wewe unawaamini na 100% umewapa ushindi kesho?
Cha kwanza nikiangalia wachezaji wote safu ya mbele, safu ya nyuma wako vizuri, umeona, na mazoezi ya mwisho wamefanya vizuri. Kwa hiyo sina mashaka na wachezaji wangu kwa sababu naamini wote, kuna Clement Mzize, kuna kina Max Nzengeli, kuna kina Pacome, wako vizuri, kuna Dube, umeona. Kwa hiyo natumaini wana afya za kutosha na kesho ni uhakika ushindi.
Sawa sawa, hawa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, ni watani hawa. Sasa Kimbweme nadhani umekisikia, huyu bwana Yanga anajiamini kweli kweli. Sasa nikizungumza kutoka hapa stendi ya wilaya Igunga, mimi ni Ismail Ismail kutoka Shagilly Online TV. Naam, niko na baadhi ya mashabiki wa kabumbu nchini Tanzania hapa. Upande wangu niko na mwana Yanga hapa. Sasa nazungumza na nani ndugu yangu?
Unazungumza na John Frank kutoka Igunga.
John Franki, unazungumziaje dabi ya kesho? Unaingia kwenye dabi ya mtani wako Simba. Unazungumziaje dabi ya kesho ikitokea umeshinda dabi nyingi sana hapa nyuma? Vipi kuhusu dabi ya kesho?
Dabi ya kesho, kiukweli kabisa dabi ya kesho ni ngumu, lakini tuna uhakika wa kushinda.
Sawa sawa, kunakuwa kuna mwamko mkubwa sana wa mashabiki katika dabi, kila dabi kunakuwa kuna mwamko sana mashabiki. Vipi nyinyi mashabiki wa Yanga, mtatokeza kwa wingi?
Tumejiandaa kwa wingi kabisa kufika mapema sana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho. Tutakuwa kwa wingi sana.
Sawa sawa. Sasa kuna changamoto ipo na wachezaji wa kigeni ni wengi sasa hivi na wana motisha kubwa. Hii inawapa vipi changamoto wachezaji wazawa?
Kweli kuna changamoto ya wachezaji wa kigeni kuwa wengi katika uwanja au katika nani hapa timu zetu za hapa Tanzania.
Ila changamoto wanajitahidi, hata wanajituma sana kina Clement Mzize, wapo kina Baka wanajituma mno. Kwa hiyo sio mbaya. Watatoka tu na wenyewe pia.
Sawa sawa, kwa hiyo tutarajie mazuri kwa dabi ya kesho.
Hakika kabisa ni ushindi moja kwa moja kabisa. Kwa hiyo kesho Yanga anashinda na anatangaza bingwa kesho.
Weka nyumba.
Sawa sawa, huyu ni shabiki wa Yanga anakuwa anajiamini kweli kweli kwa sababu ameshinda dabi mfululizo. Sawa sawa, nikija upande wa pili niko na mshabiki wa Simba Sports Club na yeye tumsikilize anazungumza nini kuhusiana na dabi ya kesho ya tarehe 8. Ase nazungumza na nani ndugu yangu?
Unazungumza na Gerard Bomani.
Bwana Gerald Bomani, wewe ni kuwa mshabiki wa Simba.
Yaani
Matarajio yako ya kesho umejipanga vipi kukinzana na mtani wako Yanga ikiwa amekupiga hapa nyuma mfululizo?
mimi sihofii isipokuwa kwamba kinachotakiwa kwamba zisimame sheria 17 za FIFA ambazo ni za mpira. Refari asimame pande zote achezeshe mpira, lakini uwezekano wa Yanga kutufunga sisi haupo. Haupo, yani haupo. Mimi ndo nakuhakikishia. Sisi hatuhitaji kufunga goli nyingi. Anapigwa moja, mbili, biashara inaisha. Asitegemee kwamba kila siku kwamba huwa kwamba ni mteremko. Huu mteremko haupo. Na kesho ninachokiomba hadi mpaka sasa hivi kwamba refari asimame na sheria 17 za mpira na kila mtu acheze kulingana na jinsi ambavyo anavyojua kucheza yeye. Kwa hiyo nina uhakika 100% na sio kwamba 99, 100 lazima Yanga afe.
Sawa sawa, unazungumziaje mwamko au wa mashabiki kwa upande wako wa Simba? Maana Yanga wanashinda, kwa hiyo wanawaamini, wanajiamini na watajaa uwanjani. Vipi upande wako wewe kimashabiki?
Kwa washabiki siku zote nafikiri kwamba Simba ndiye anaongoza kuwa na washabiki wengi. Sio kwamba Yanga. Yanga hana washabiki. Yanga wamekuja kuibukia hivi majuzi hapa kucheza kwenye klabu bingwa, kuingia mara moja wakaingia robo. Lakini hapo uzoefu Simba anao wa kuingia kimataifa. Kwa hiyo hizi mechi anaziona kwamba ni mechi za kawaida kwake.
Sawa sawa, una wachezaji wengi wa kigeni, kina Teba tunaona kina Mkwala wanafanya vizuri, kina Wakajefia. Unazungumziaje hii wachezaji wa kigeni kufanya vizuri? Changamoto ipi wanaipata wachezaji wa wazawa wa hapa Tanzania?
Changamoto wanayoipata nafikiri wanajifunza mengi kwa sababu wachezaji wa kigeni wana mengi. Wanavyokuja na maana kwamba wana uwezo wa kuweza kuwapa challenge ya watu na wao wakaibuka kuonekana kwamba kweli mpira ni kazi na ni ajira. Kwa hiyo mtu anajituma kulingana kwamba aidha na yeye siku moja mbili anaweza akatoka akaenda kwenye taifa jingine kucheza kule. Kwa hiyo inawapa changamoto kubwa sana.
Sawa sawa, hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu Simba na Yanga wakizungumzia dabi ya kesho tarehe 8 kwa Mkapa pale. Unazungumza, niko na baadhi ya mashabiki wa kabumbu nchini. Ningependa kupata mawazo yao kidogo kuelekea dabi ya kesho tarehe 8. Niko na pande zote mbili, huku kuna Simba, huku kuna Yanga. Wacha tusikilize wana maoni gani kufikia kesho tarehe 8 pale kwa Mkapa. Nazungumza na nani ndugu yangu?
Unazungumza na Joseph Jafet. Yaani hapa kama kawaida ina maana kwamba kwenye dabi ni 2-0 au 3-0. Lazima mnyama afe. Kwa hiyo mnyama kwetu sisi haturukuti. Miaka nenda rudi. Yaani yeye ni kumuokota kwenye nyavu. Mnyama lazima afe kesho. Simba mbele daima mwiko.
Sawa sawa, huyu ni shabiki wa Yanga lakini anasema Simba mwiko. Wakata. Utaikata? Sawa. Wewe kama mshabiki wa Yanga na African niko na baadhi ya mashabiki wa kabumbu nchini hapa, mashabiki wote wa pande mbili, Simba na Yanga. Wacha tupate mawazo yao kufikia dabi ya kesho tarehe 8 kwa Mkapa. Nazungumza na nani ndugu yangu?
Unazungumza na Joseph, yani ushindi si ni lazima. Yanga lazima ampige mnyama 3-0 kwa kesho, yani ni uhakika, sio kupepesa macho. Atake asitake aje uwanjani.
Mshabiki wa Yanga huyu ni wa moto. Sasa kipi kinakufanya ujiamini kumfunga mtani kesho tarehe 8? Kipi hasa unazungumzia nini? Safu ya ushambuliaji, mabeki au katikati pale?
Na kikosi bora nyuma, mbele, katikati, najiamini. Kwa kila pande zote mimi najiamini. Golikipa yuko vizuri, kila sehemu niko vizuri, idara yote imekamilika. Kwa hiyo mnyama lazima afe 3.
Sawa sawa. Huyu mshabiki wa Yanga anasema mnyama lazima afe 3. Sawa. Kuna baadhi ya mechi ya nyuma moja mtani alijifunga huyu mtani wako Simba. Unazungumziaje ile mechi? Kwa sababu kama alikurahisishia sana, alikurahisishia ile dabi.
Lazima arahisishe kwa sababu moto aliyepelekewa sio wa nchi hii. Moto mkali. Kwa hiyo mnyama lazima afe tena, atajipelekea moto akiangalia vibaya. Kwa sababu uhakika sisi Yanga tuna uhakika alipelekewa moto wa kutosha. Kwa hiyo anaweza akapelekewa moto tena akajifunga.
Lazima ajifunga mwenyewe. Sawa sawa bwana Jose, huyu shabiki wa Yanga anajiamini na anasema kesho atashinda. Awacha niamie na upande wa pili kumsikiliza Simba ubaya ubwela. Ase nazungumza na nani bwana Simba?
Unazungumza na Joseph Ntiga kutoka Igunga.
Joseph, huku Joseph na huku Joseph. Sawa sawa. Mtani unamsikia anajigamba hapa kwa maana kesho anafunga na nini na ataendelea kukuadhibu. Wewe unazungumziaje dabi ya kesho? Ataendelea kukuadhibu kweli au utafanya mageuzi?
Naweza nikasema kwamba mtani asiende na matokeo moja kwa moja. Pia asijisifu kwamba amependeza angali hajavaa. Kwa sababu Simba wote akakatishiwa na panya. Panya ni mdogo kila siku. Hapo moja kwa moja si ni washindi.
Sawa sawa. Mwana Simba anasema Simba hawezi akatishiwa na panya. Sawa. Sasa tunazungumzia sasa upande wa washambuliaji wako, tukimzungumzia Ateba na Mukwala. Wewe kwa wazo lako, kwa kumshauri kocha, unatamani aanze na nani?
Kocha ninachopenda kumshauri aanze na Dustin Mukwala. Yule kwanza ana mbio, ana uwezo, pia ana nguvu.
Na Elia Mpanzu anatembea nao watatu.
Sawa sawa. Mtani huyu bwana Yanga amekuwa akikufunga kila muda. Unazungumziaje mashabiki kwa kesho? Wana mwamko wa kusogea kuangalia dabi hii au watazofika kwa sababu wamefungwa dabi mfululizo hapa?
Siwezi kuogopa maana mwanzo wao walipiga bomu mochwari wakajisifu wameua. Kwa raundi hii lazima nishinde, lazima nitaingia uwanjani na morali, lazima nishinde.
Sawa sawa. Huyu mwana Simba anasema kwamba huyu Yanga aliua maiti mochwari, sasa kesho anaenda kushinda. Unazungumza na Ismail kutoka Shagilly Online TV. Karibuni sana na asanteni sana.
Kwanza walibebwa
Shangwe.
Piga wa Simba. Simba kesho tunakanyaga nyingi sana Simba.
Alibebwa na refari, alibebwa na refari. Yanga
Hatoki. Tunakula mpaka mifupa.
Hatoki. Kesho tunawakanyaga 7. Yaani hao tunawakanyaga na
Wanangwe. Wana Yanga tunatoboa hii game hapa.
Yaani tunatoboa. Yanga mbeleko, hamna mbeleko au genge la wauni. Tunailaza Yanga.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Yaani hii hapa Hii hapa mjomba inaitwa.
Nane Simba kesho.
Hii hapa mjomba inaitwa. Hii hapa mjomba inaitwa gusa achia rudi nyumbani, ni kuwagusa tu hizi tu.
Wamesahau. Yaani kesho Pacome anacheza na Simba. Pacome anacheza na Simba.
Huyo Pacome unayemsema wewe kesho atakoma. Kweli na akome kweli.
Jonathan pale Kangalombo. Tukubali
Kama ndege wana goli, hana hata goli hiyo Kibu. Unasikia?
Kibu anafunga
Kibu kimshinda huku.
Simba kwa forward gani weze kutoka?
Dube.
Hawezi kutoka pale kwa Yanga.
Wewe unaongea nini? Kuna mashine baba Elia Mpanzu.
Mashine gani?
Elia Mpanzu baba.
Kuna Pacome, kuna Kibu baba. Kuna Max Nzengeli.
Kuna
kwanza mlibebwa. Pacome ni watoto. Kuna Elie Mpanzu Kibudi. Hakuna kubebwa mtu, hakuna kubebwa mtu.
Jifunze kwa moto.
Kwa hiyo leo
Sawa sawa. Hawa ni baadhi ya mashabiki na wana morali kweli kweli kama unavyoona kuelekea dabi ya kesho tarehe 8 kwa Mkapa. Morali ni kubwa kabisa na mashabiki hawa wakijigamba kila mtu Yanga mshindi na Simba naye anasema mshindi. Sasa hii ndio morali ya mashabiki wetu, ndugu mtazamaji, kufikia kesho kwa Mkapa kutawaka moto. Kwa Mkapa kutawaka moto. Ana mashabiki ndo hao Wamechacha 8 kwa Mkapa. Usikose, usikose kwa Mkapa ndugu. Morali ndo hiyo morali, mashabiki ndo hao, kila mmoja akijigamba kivyovyote, kila mmoja akijigamba kwa lolote. Ndugu mtazamaji, dabi hii ni ya moto. Mtani hataki kufungwa na Yanga hataki kufungwa, anataka kuendeleza ubingwa wake. Ndio, morali ni kubwa kweli kweli. Kesho itakuwa ni hatari sana pale kwa Mkapa. Nyote mnakaribishwa.
Baba, Simba inashinda. Ukae ukijua Simba lazima ishinde. Simba lazima ishinde.
Simba itashinda njaa.
Inashinda nini?
Simba inashinda njaa.
Timu yenyewe mbovu.
Simba inashinda njaa.
Toka Mama Salma Kikwete kaingia kule. Wewe unamjua mwenye kadi ya Yanga.
Simba anashinda njaa.
Hamna lolote.
Kwani nyinyi muogopi? Yanga anashinda 5-1. Yanga anashinda 5-1, walikuwa wapi? Na bado Yanga ataendelea kushinda.
Kituoni. Tembele kesho Simba yote kabisa.
Nyaga Yanga baba.
Mara tano mfululizo.
Pacome baba. Clement Mzize baba.
Anakula 8 huyu.
Ali Kamwe baba.
8 anakula huyu.
Yaani hapa Simba tunashinda.
Mtashinda njaa.
Kwa amani zote.
Mtashinda njaa.
Wewe uogopi kwa Yanga hii blaza? Blaza uogopi kwa Yanga
hii? 8 8 anakula kesho Simba. Yaani bila hata ubishi. Tarehe 8 anakula 8.
Hawa ni watani kweli
Kuta mochwari tarehe 8 ameshalaza
Kibu ni mchezaji au mkomba uji? Simba nawauliza, Kibu ni mchezaji au muuza maji?
Jibu. Unasikia?
Sema.